Karibu binti. Kuna shida yoyote ile ambayo imekufanya ufike hapa kituo cha polisi?
Asante, ndiyo. Mimi nimekuja, ningependa nipate huduma. Japo nilikuwa ningependa zaidi kupata kwenye ustawi wa jamii. Lakini nimekuja, naombeni mnisaidie. Mimi ni mwathirika. Mimi ni mmoja wa waathirika na ndio maana nimekuja kutoa taarifa. Nimefanyiwa unyanyasaji wa kingono. Kuna mama alinishawishi, akaniambia nikienda kwa mganga nitaweza kupata mafanikio. Yule mganga alichonifanyia, kanibaka zaidi ya mara mbili au mara tatu kama sikosei. Na hadi sasa ameniambia anahitaji tena anibake, anahitaji tena anifanyie vile alivyonifanyia. Nimeshindwa kuvumilia. Yaani huu ni unyanyasaji kabisa. Sijatendewa haki. Sikwenda kwa hiari yangu. Nilishawishiwa. Naombeni mnisaidie.
Pole sana kwa kuwa mwathirika. Pole sana kwa kuwa mwathirika wa janga hili la unyanyasaji wa kingono. Mara nyingi matukio haya yanawapata mabinti wadogo, hasa wenye rika lako. Kiukweli rushwa hii na unyanyasaji huu wa kingono umeenea sana, hasa maeneo ya mashuleni, vyuoni, maeneo ya kazini, ofisi binafsi na ofisi za serikali, hasa wakati wa application na mambo mengine na usahili mbalimbali. Ni kweli tu kwamba utapata ushirikiano mzuri na nikupongeze sana kwa hatua hii kubwa ya kuweza kujitokeza hadharani na kuweza kupinga majanga haya, na nikuombe sasa uweze kutupa ushirikiano wa kutosha na utokee pale tunapokuhitaji. Kama ulivyotanguliza hapo awali kwamba na mimi pia nitashirikiana na ofisi za ustawi wa jamii kuhakikisha tunakomesha matatizo haya, hasa ya waganga chonganishi wanaofanya ramli chonganishi ambao tumeweka mikakati migumu sana dada. Kwa hiyo jisikie huru, na nikusihi tu kwamba tutakapoanza mchakato huu kuna changamoto ngumu ambazo unaweza ukazipitia, ikiwemo kutishiwa maisha, kuwekewa vikwazo mbalimbali kwa ajili ya kutokwenda kutoa ushahidi na vitu vingine vingi vingi. Lakini nikuombe uweze kusimama imara. Maadamu umeamua kuanzisha vita hii, basi yabidi upige moyo konde na utoe ushirikiano wa kutosha ili tuweze kukomesha vitendo hivi, walau basi hata jamii iweze kuamka na wengine wajifunze kupitia wewe. Nakupongeza sana binti.
Ii, jamani, mdogo wangu, ndo unasubutu kuniambia maneno kama hayo? Yaani we ni mgeni, lakini umeanza kuwa mwenyeji tena kwenye mambo hayo. Sawa, hata mimi nilikuja na nilikuwa kwenye mahusiano, lakini sio kama ya kwako. Unapokuwa na mtu inabidi uangalie, baada ya starehe kinachofuata ni maisha. Sasa kweli Juma anaweza akakupa maisha unayoyapenda, mdogo wangu? Ukisema mtu unakuwa ni mbaya, eti unatuonea wivu. Mimi naweza nikakuonea wivu wewe kwa Juma kweli, mdogo wangu? Hii, yani kweli ukubwa ni jalala. Yaani hata sijui nyumbani nitawaambia nini. Yaani kwa kweli mdogo wangu huyu, yeye utafikiri mtu hata halijasoma hata darasa la 7. Kweli limemaliza kabisa shule. Yaani hata akili ya kujiongeza halina. Mtu alikuwa anamdharau, anamtukana, lakini leo linamuona dhahabu kweli. Ngoja tuone.
Huyu amethubutu kunibusu. Nimeshangaa tu akashanipiga busu zito kweli yani. Mwili wangu hadi ukasisimka. Yaani nimeshindwa kujizuia kabisa. Nimejikuta nanogewa na busu hilo alilonipiga busu. Alafu akanikumbatia. Da. Sasa hapa nafanyaje? Maana nilikuwa namchukia sana toka mwanzo. Lakini anaonekana yuko pamoja na mimi. Anaonekana ananiunga mkono sana sana na anachukia watesi wangu wanavyonifanyia unyanyasaji. Kwa hiyo hapa sasa nimkubalie tu. Nimkubalie basi, sikashajileta, sasa nitafanyaje? Manake unajua hauwezi ukakataa chakula kilichotengwa mezani wakati huu na njaa. Acha nimkubalie tu, lakini simpendi yani, sifikiri kuwa na yeye sana. Hii imegonga mwamba. Kwa hiyo hapa nitumie mbinu gani sasa ili niweze kumshawishi tena huyu? Manake issue ya kumuua ilikuwa issue bomba sana hii.
Mkenya alikuwa na uwawa, tunapata pesa nyingi tu. Fikiria yale majumba yote anayoyamiliki yale, pesa zilizoko benki. Tena ingewezekana tungezamisha hata pesa zote zilizoko benki za Kenya. Lakini Ana anakataa. Yaani inavyoonekana Ana kama anakapenda ako kajamaa ako. Inaonekana anampenda sana Bwana Joe. Kwa hiyo sasa mimi kashanisahau kabisa kuhusu mapenzi. Anachokumbuka kwangu ni mipango na ushauri tu. Kwa hiyo tangu lini mimi nimekuwa baba ushauri, wakati na mimi ni mwanaume na hisia kama wanaume wengine? Mimi nampenda Ana, lakini sasa Ana kashanichukulia mimi ni mshauri tu wa mikakati yake, lakini sio mwanandoa. Da, huyu Mkenya anaonekana mapenzi ya kweli kwa Ana.
Habari za mida tena. Natumaini umeshinda salama mme wangu.
Ati ni njema. Oh, mpenzi, njoo tuketi kwa kiti. Njoo tuketi tuzungumze. Umekuja muda ambao tunahitaji tuzungumze mimi na wewe. Lakini pia hata mama alikuwa hapa. Nimetoka kuzungumza na yeye muda sio mrefu. Kwa hivyo ni vyema ukaja pia tukamaliza mazungumzo na wewe. Naomba uje kwa kuketi.
Yaani huyu mtoto akili hana. Yaani mtu kapata bahati lakini haioni. Ama kweli mwenye bahati habahatishi. Yaani kweli wewe mtu mwanaume alijua kabisa ulimdanganya, lakini ameamua kukusamehe ili maisha yaendelee. Aliyesamehewa sasa mguu na njia, na watu hata hawaeleweki. Sijui linaitwa likatunzi. Sasa huyo katunzi atampa nini sasa? Hata sasa hivi hayupo na isi limeenda huko huko. Yaani mwanangu ana huyu anataka niweke kwenye majaribu. Mimi sasa hivi nimeshang'aa, napendeza kwa ajili ya Ana. Ana mwenyewe ndio huyo hatulii. Mwishoni rudi shamba. Yaani mimi kurudi shamba sitaki. Ndio maana mwanangu nimepigania, nimeamua kuongea hadi uongo. Yaani kuna mambo nilikuwa nayaongea hapa nimeyafikiria hadi nikaanza kucheka mwenyewe. Lakini huyu mwanaume ni muelewa. Hata kama ameona nimemdanganya, lakini ameamua tu kunyamaza. Yaani hapa hata sijui nifanye nini ili huyu Ana jamani hawezi kueleweka. Yaani huyu mtoto sijui lina laana. Yaani hata sielewi kwa kweli. Yaani mtoto haliiziki. Sijui anachotaka nini sasa. Pesa unazo, mwanaume mzuri unaye, mstaarabu. Jamani anachezea shilingi kwenye tundu la choo. Tundu lenyewe likubwa hivyo. Yaani hiyo shilingi ikidondokeamo, unafikiri ataiona? Kinaniuma mimi, maana mimi mwenyewe hapa nang'aa kwa ajili ya Ana. Mimi kwa kweli sitaki tena kupata machacha. Sitaki kurudi kijijini. Kisa ujinga tu wa mtoto. Hapana, mimi sitaki. Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nilivuka mipaka. Niliingilia vitu ambavyo havinihusu. Japo vitu vingi vilivyoko kwako vyote vinanihusu, lakini kuna mipaka yake. Sio kila kitu lazima nikifahamu. Nisamehe sana mme wangu kwa kuingilia uhuru wako. Mme wangu, mimi sijakuzoea kukuona uko hivyo. Sijazoea kabisa kukuona hauna furaha. Mimi nimezoea kuona ucheshi wako, tabasamu lako. Mme wangu, nisamehe, nisamehe mme wangu. Najua kabisa mme wangu nilivuka sana mipaka, lakini mme wangu nakuahidi sitaweza tena kurudia. Nisamehe sana mme wangu kipenzi. Mwenzio nimekukumbuka. Sasa hivi tabasamu lako silioni. Nimekumisi mwenzio. Kama unavyojua, wewe ndio kila kitu kwangu. Bila wewe mimi siwezi kuishi.
Ni sawa. Swala la wewe kuniomba msamaha ni jambo jema kabisa. Lakini sasa mimi nilihitaji nikuulize jambo moja. Unahisi kwamba kuna vitu ulivyonifanyia sio sahihi, lakini aidha vinawezekana sahihi kama ulivyofanya kwa kukusudia. Mimi mke wangu sina neno na wewe. Pale utakapoona kwamba umekosea ukajirekebisha, maisha yanaendelea. Japo kuna wakati nitashughulika ubongo sana kufikiria kwamba kwa nini umefanya hivi, lakini mimi sina tatizo. Mimi sina tatizo na wewe kabisa.
Mambo yalishagaisha. Nikuombe tu kwa kweli, ukihisi kwamba umekosea, rejea kwenye mstari wako, maisha yaendelee. Ni hivyo tu mke wangu, mimi sina neno na wewe.
Kwa hiyo mama mkwe, tunaanzia wapi? Maana nimemwacha mume wangu kipenzi cha upole wangu, Kazora wangu, na pia tumemwacha baba mkwe. Sasa nahitaji wote niwapelekee zawadi. Mume wangu mi najua anapenda nini. Sasa mama, nataka unishauri kitu kimoja. Uniambie babangu anapenda nini, baba mkwe mzaa chema anapenda nini, nini nimpelekee zawadi nzuri atakayoifurahia. Najua yeye mama unamjua vizuri mume wako. Sasa niambie mama, zawadi gani anapenda? Twende wote tukawanunulie. Mwanangu, awali ya yote nikupongeze kwa kuwa na mapenzi ya dhati kwa kijana wangu. Yaani najivunia kuwa na kamwinga jamani kenye roho nzuri. Ila yote tisa, umefunzwa vizuri sana na mama yako. Yaani tuna bahati sana. Unatupenda sana mwanangu. Nachojiuliza mimi, kwani unatupenda hivi jamani? Yaani unatupenda kupita kiasi. Utafikiri sisi ni wazazi wako, wakati sisi ni wazazi wa mwanaume. Lakini upendo unaotuonyesha sijawahi kuuona mwanangu. Yaani ni mtu wa pekee kabisa. Mwenyezi Mungu akuongoze biiznillah, akupe maisha marefu na kupenda mwinga wangu. Yaani wewe unanipa furaha sana mimi. Amin mama. Lakini mama, ni wajibu wangu. Mama, unajua mume wangu anampenda sana mama yangu. Sasa mimi ni nani nisiwapende nyie? Kwanza kabisa mama, naomba ukumbuke, bila nyinyi nisingeitwa mke wa Kazora. Na kingine mama, naanzaje kulipenda jani halafu nichukie mti wake au shina lake? Ukipenda ua, penda na boga lake. Nawapenda sana wazazi wangu. Halafu mama, ni wajibu wangu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema ukimpenda Mwenyezi Mungu upende na viumbe alivyoviumba. Kwa hiyo mama, na kila sababu ya kuwapenda. Nyie ni wazazi wangu, nawapenda sana.
Tena leo ukija nakusubiria kwa hamu sana wewe Sofia, tena nakusubiria kwa hamu sana. Yaani wewe unajifanya kumlisha limbwata mwanangu, kisa umeona tu mali mali tu utu. Yaani umebakiza kumuua kabisa ili umiliki hizi mali. Yaani watoto wa mjini, ukiwa watoto wa mjini macho ni kwenye mali tu, hawanaga mapenzi ya kweli. Tena ngoja na kusubiri kwa hamu. Mimi utanieleza tu ukweli, hizo dawa ulimlishia sehemu gani? Nataka umtapishe mwanangu hizi dawa. Mwanangu sio kukazi zetu akuwa na kupikia wewe, umeenda misele zako huko kufanya mambo yako ya kipumbavu. Tena unaungwa mkono na mama mkwe wako, naye atanitambua tu, atanitambua naye mama Kazora, ngoja mjilete.